Naelewa ndugu zangu, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 8 kwenye uchaguzi alipotoa ahadi ya kuwapeleka watu nje ya nchi. Na nilimuuliza kwa sababu mimi ndio nilikuwa campaign manager wake ili ashinde. Kwa sababu mimi amenyang'anya nafasi yangu, hakuwa na mvuto huo. Ikabidi nianze kupambana, nikamwambia mjomba, hii mbona kwenye kurasa zetu 103 haipo kwenye ilani? Anambia mjomba, mimi na marafiki. Marafiki mjomba, utachukua hao wataalamu kweli? Akaambia mjomba tuli. Hivi nani anamjua kuliko campaign manager ambaye alikuwa anakaa naye au nyinyi ambao mnamuona nje? Kwa maana yake Gwajima he's smart. Kwa hiyo wakati wa Samia akadivert game, akahamia kwenye upande wa mzee. Sijui unaelewa ndugu zangu. Na kwa sababu kifo cha mzee kilitokea ghafla, alishawahi mpaka kusema kichunguzwe. Sisi ni familia, eh? We know. Si ndio ndugu zangu? Tukubali kuchunguza. Sijui au aona kwa sababu zangu. Kwa hiyo yeye alichoona kabisa Magufuli ana popularity. Kwa hiyo atembee na Magufuli ili kujenga ajenda yake ambayo anaijua yeye. Na kwa kuona kwamba ni manipulate, aliwin ile ajenda. Sijui unanielewa ndugu zangu? Akaaminiwa na wananchi kwa sababu tunafuata upepo. Tukamwamini, tukasema Gwajima amekuwa mtetezi wetu. Serikali na yenyewe na watu wengine, sisi wale chawa tukaanza kumwataki. Na anatujua kabisa kuna chawa watatuataki. Wakamwataki. Lakini rais mama, Mungu ambariki sana, akasema yeye alikuwa na zile foara zake kipindi hicho. Mpaka akawa mvumilivu. Hakumhukumu Gwajima kwenye hilo. Sijui unaelewa, bado alimrudisha mezani na bado akampa uneki. Sijui umeelewa ndugu zangu. Watu pale pale wengine wale ambao walikuwa wanamtukana Gwajima wakawa tena marafiki zake kwa sababu ameaminiwa na nani? Na mkuu wa nchi. Wamesahau zile karakta zake kwamba Gwajima amedive kwa pointi hiyo ya kipindi hicho. Gwajima akaanza kampeni za mkoa tu mkoa, wilaya tu wilaya, jimbo tu jimbo. Sijui umeelewa. Na kuna wengine washikaji zangu wakampa mpaka hela. Wakamwona ni mtu. Kuna baadhi waziri namwambia kabisa, huyu unayempa hela huyu anakula hela yako na unampa hela mimi unaona mimi adui. Wengine wakakataa hata kukaa nao vikao, wanaona kwa sababu ni mpinzani wa Gwajima anakukimbia. Kwa hiyo pointi, Gwajima ameanza toka tarehe 1 mwezi wa 2023, miaka 22, miaka miwili yote mpaka 24 yuko kwenye kampeni. Watu hawamuelewi. Akienda kabla kwenye mkutano wake ule wa mahubiri, kabla hajaenda, sisi tulikuwa na taarifa kwa sababu namjua. Anaanza kuongea kwanza na viongozi wa mkoa na viongozi wa kamati ya ulinzi wa usalama wa huo mkoa na wilaya hiyo. Halafu anadezi mitano kwa mama. Minini anaikata ile point kukumanipulate. Akikumanipulate kwa interest zake. Gwajima ukija kuangalia, Gwajima ametengeneza madabii bandia. Sijui umeelewa ndugu zangu. Ukija kufuatilia, ndio maana ndio waandishi wa habari to dig in, tufanye investigative news, itatusaidia katika taifa ambayo ina maslahi katika taifa. Ukiangalia Gwajima kule kuna mchungaji mmoja anayelani kanisa la Kibaha. Yule mchungaji ukija kuangalia analani kanisa ambalo linatokana na Gwajima. Haiwezekani wewe godfather wangu eti mimi natukana serikali, wewe godfather hujui. Ule mwana mapinduzi. Mwana mapinduzi pia ameoa dada yake Gwajima, pacha wa Gwajima, damu baba mmoja mama mmoja. Halafu ametengeneza wale wachungaji wote wanaosema wanatabiri kuna rais atakufa atakuja. Mimi jamani, mnajua nilikuwa na kiboko wachawi hapa. Nimekuwa na wahubiri wengi sana. Lakini unaiambiaje jamii hii ambayo ina stranded mind, imesha, yani unaielezaje? Yaani hii jamii unaweza ukaipa 10,000 ikakupa hatima ya miaka 100. Sio, umeelewa? Kwa jambo la wakati mmoja. Nchi zote zilizoendelea zina plani ya muda mrefu. Zinawajua watu kwa muda mrefu. Ameiongelea China. China alivyotoka Rais Mao, wakaja wakapitia transition ya miaka 20 wakiwa hovyo. Wakaja kumpata huyu Kim, wakakubaliana huyu anamkaribia Mao, tunampa mpaka afe. Urusi aliyoiongelea, Urusi alivyotoka yule rais wa kwanza akampendekeza Putin. Wakaanza kwa sababu ya democracy, wanabadilishana wale wale au vipi? Mpaka kesho. Tell me any country ambayo ime success ikaja na mfumo kama wa kwetu sisi wa kuangalia wakati ya nyakati. Kwa hiyo Gwajima karakta yake amejipanga kwa sababu anajua kabisa ngoma. Kwa hiyo mimi nawaomba waandishi wa habari, na hii muipeleke kama ninavyotaka ipelekwe. Mjomba arudi kwenye game. Chama na viongozi wote wasimhukumu. Sijui umeelewa? Wamuache aje kwenye game. Najua atatamani kutokuja kwenye game na atasingizia kwamba watu wamefanyaje? Wameniataki. Mimi hajakosea kwa sababu ndio tabia yake. Kwa hiyo tunamsubiri aje kwenye game.
Arudishe kijiti kwa kile sehemu alizofanyaje alichokitoa. Na mimi nitajisikia vibaya sana mjomba akiwa hayupo kwenye game. Kwa sababu mimi nataka nginja nginja, yani energy nilionayo hapa ilikuwa ni energy ya mtu wake, yani anakimbiaje? Yani let me declare interest, anakimbiaje? Na watu wote wanajua nilinyang'anywa haki yangu ambayo nimeipambana kidemokrasi. Kwa hiyo arudi kwenye game, na nimemwambia hata juu nimemwandikia message, mjomba ukimbii. Najua ameniomba vitu vingi. Alikuwa naomba angalie upepo fulani anakatwa au hakatwi. Ameangalia fulani unamkata kwa condition ipi. Imefikia hatua nyinyi mashahidi hapa juzi, si hamjui tu. Gwajima ameitengeneza mpaka kesi ya mimi kunitengenezea issue. Sijui unanielewa? Na akasaidia na baadhi ya watu ambao nawajua. Mateso hapa. Kwa issue hiyo hiyo ambayo anaikemea yeye. Yeye ndo organizer mpaka mimi naenda kukamatwa na kamatwa na watu ambao ameorganize yeye, alafu anaichukua ile clip iliyotolewa yeye ndio akaanza kuisambaza kwa namba yake ya simu. Sasa huyo mtu ana uhalali gani wa kukemea haya maswala kama yeye mwenyewe ndio organizer wa mimi kukamatwa na kutekwa? Sijui unaelewa ndugu zangu. Gwajima amefanyia watu wengi mabaya, mambo mengi mabaya. Simtukani kwa sababu ni enemy wangu, na nasema kwa sababu historia yake iko hivyo, hana uhalali huo. Na amerudisha ile alivyoona mmemsema, akaipost ile, anatuona sisi hatuelewi. Ajibu na mimi anijibu, lakini kipindi hiki asikimbie. Na kama hatachukua fomu tutampelekea fomu, mimi nitamchangia fomu ili arudi tu. Game haondoki huko kokote. Na nilisema ikikatwa jimbo na hamia kwa Gwajima, game inaenda kwa Gwajima. Bila Gwajima mimi bora, yani bora sijui niache. Kwa hiyo niko na Gwajima mpaka mwisho. Kwa hiyo mzee mwenzangu bwana, mimi nimekujibu kwenye engo hiyo. Na mpeleke kwamba ni character, na kuna watu wengi wa aina ya Gwajima tunaowajua wanaotaka urais, wanatengeneza manipulate kutupotosha maboya, lakini we know their behavior. Tunajua jana amekosea na juzi amekosea na juzi kila amekosea, lakini leo anakuja kwa sababu ana mzigo anakupa wewe, unasahau mambo yote. Tanzania we need to change. Tubadilike na tuache uchawa. Kwa hiyo kwa sababu mmeniuliza hilo swali, mimi nilikuwa sitaki kulijibu hilo, lakini nimelijibu katika rekodi hiyo. Ndio boss wangu.
Okay, comrade, kwanza mimi na
Ukifuatilia historia yangu siamini katika majina, kwa sababu kuna watu wana uwezo mkubwa. Hata nyinyi waandishi wa habari mnalijua hilo. Kuna watu wako kwenye media zingine, kwa sababu wamepata hiyo platform wanaonekana wana uwezo mkubwa, lakini kuna vipaji vingi viko mtaani, lakini kwa sababu havijapata platform na haijapata hizo taarifa, wana uwezo mkubwa kuliko hata hao. Mimi nalenga mbao tu, na hata kama ambaye yupo akiamini anaweza, kwa sababu sisi tuna vigezo vyetu. Nalenga hasa hasa ambao hawana platform, hasa walioko taifa nchi nzima. Kwa hiyo na tayari bahati nzuri na interview yetu itaanza tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12 mwezi wa 6 huu. Kwa hiyo nalenga watu hasa ambao hawajapata hiyo nafasi ya kuaminiwa sehemu zingine. Ndio.
Mheshimiwa, umesema kwamba waanze kuangalia platform za Furaha ambako ndiko utaratibu utatoka. Ni
Mwenzenu ninayesubutu, na wengine wamenibandika character kwamba ni hard character, yani na character ngumu, kwamba Furaha, na mkiona mimi sijawahi kuaminiwa, yaani kupewa nafasi ya kupendelewa. Naamini katika uwezo. Sasa inapokuja fact ya, nilikuwa sipendi kulijibu hili swala la Uncle G, mimi namuita Uncle G, la mbunge wetu aliyopo. Naongea kama mwanakawe, kama Mtanzania, kama alivyoongea yeye. Navua vitu vyote, naongea kama nani? Mtanzania. Waandishi wa habari ndugu zangu na Watanzania wote kwa ujumla, sisi Tanzania tuna weakness moja kubwa sana. Tuna weakness ya kusahau. Sijui umenielewa? Na tunahukumu watu kwa nyakati, kwa matukio. Hatumhukumu mtu kwa history. Yaani kuna watu wana tabia hiyo, tunasema wana character zao. Character kama mkemia, naongea kama mkemia, ni genes. Yaani hiyo genes iko kwa ajili yake, sio kwa ajili yako wewe. Sasa tunapokuja wengi nimeona na mchungaji Bishop Gwajima, mbunge wangu wa Kawe, he's smart. Yaani na declare he's smart kwa sababu ameshatuona sisi walio wengi hatuko smart. Lakini mimi ananijua mimi ni smart kuliko yeye, ndio maana nilimshinda. Kwa sababu namjua. Unajua ukitaka umjue opponent wako, yani mpinzani wako, lazima umjue tabia zake, mienendo yake, issue zake na weakness zake, ili unapoenda kumbato mbato katika weakness. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye issue ya Gwajima, Gwajima ameongea vitu viwili, sitoingia kwenye detail, kwamba kama hukunielewa nitarudi te.
Kama ukinisikiliza nahisi hujanielewa. Mimi narudi Gwajima nilimuelewa na namuelewa toka siku nyingi. Gwajima ana character, yani naongea kitaalamu sasa. Ana character ya tunasemaje, ni manipulator, tunawahitaji hawa watu. Yani ni kama mawimbi tides, anajua kuswim kulingana na wimbi linavyofanyaje, linavyopiga. Na sio Gwajima tu, wapo watu wa aina ya Gwajima wengi. Kwa hiyo Gwajima anachokifanya yeye, anaangalia ni wakati gani, ni jambo gani lenye interest, hasa wakati anapoenda ku fall down. Yaani anajua kabisa saa hizi mimi huku akina Furaha wananipigia push up, na mimi hii mliweke hivi, mzee mwenzangu mwiweke hivi na declare interest. Mimi ndo mpinzani wake niliyemshinda, na kiti kile amekitoa kwangu kupitia mzazi wangu. Sijui umeelewa? Na kauli moja aliyosema mzazi wangu hayati John Magufuli aliyenipenda sana, alisema tuleteni nini? Gwajima. Kabla hawajamhukumu Gwajima, watuletee kauli ile ile. Natamani chama changu kiseme tunawaletea nani? Gwajima kwenye uchaguzi huu, kwa sababu Gwajima ameshajua saizi anaenda ku fall down. Mwaka huo tukiwa wadogo sisi bado tukiwa mashuleni na vyuoni, 2010, 2009, Gwajima alikuwa na agenda. Gwajima alitaka ku fall down, kama mnakumbuka, akaja na ajenda ya kubadilisha misikiti kuwa Big Sunday. Na kipindi hicho mzee Lowassa alikuwa ameshaanza hayati, alikuwa ameshaanza kuonekana na mvuto. Sijui ameingia mzee Kikwete, Gwajima alianza kumbato mzee Kikwete kwa kujua yuko kwenye engo ya mzee nani? Lowassa. Kwa sababu alikuwa ameshamuona mzee Lowassa tayari ameshaanza kudominate mvuto. Kwa hiyo na mzee Lowassa alikuwa ni Mlutheran. Kwa Gwajima aliamua kutukana pande zote ngapi? Mbili. Kutukana pande ambayo ina rais ambao ni Muislamu, na akamtukana Pengo kwenye kipindi kile. Akasema, alimtukana maneno ambayo sitaki kuyarudia, lakini sote tuwafanyaje? Tunajua. Kwenye wakati huo Gwajima, na ndio tukaanza kumuita jina la nani? La Mshenga. Umeelewa ndugu zangu? Tukamuita jina la nani? La Mshenga. Na akasema, na mnukuu, atarusha helikopta, si ndivyo? Atamfuata mzee Bulembo huko ali wakati wa kampeni. Kila mtu si mnakumbuka hiyo. Gwajima ikaisha hiyo kampeni na ikampa mileage. Sijui umeelewa bosi wangu. Na alivyotolewa pale, alivyoona kabisa pale anaenda ku fall down, alivyokuwa amepewa ule uwanja wa Tanganyika Packers, akajua kwa sababu ya kauli zake na amevamia eneo ambalo ni mali ya umma, si ndivyo? Akajua kabisa hapa anaenda kufukuzwa. Gwajima alienda kwenye chombo cha habari Clouds tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 4 kama mwaka 2020. Sijui umeelewa bosi wangu. Anasema eti kwa sababu watu 500 500 wanapata kila siku, kwa hiyo uwanja ule wa Tanganyika Packers ni mdogo eh. Kwa hiyo yeye anaenda kujenga arena kwenye uwanja ambao kwa jina ambao ni huko uwanja huko Tegeta pale. Yaani kuna uwanja mkubwa kuliko Tanganyika Packers ambapo anaenda kujenga arena ya watu 60,000. Waandishi wa habari mnasahau. Waandishi wa habari hamrudi kwenye reference. Kwa maana yake Gwajima anajua nyinyi huwa mnaruzi rekodi. Kwa hiyo yeye anatempa na wakati ambao watu wanafanyaje? Character. Hiyo ni character, sio tu ni yani ana huo uwezo. Akatoka alivyokuja Magufuli akahama kwa mzee Lowassa. Sijui umeelewa? Mwanzo alikuwa bado hajahama pase. Akakamatwa, mnakumbuka? Na watu wake wakaanza kusafisha gari. Kila mtu anajua. Alivyoona huu upepo ni mgumu, upepo wangu ulikuwa wa moto. Ulikuwa sio upepo ambao unajua kila mtu ana karakta zake. Alivyoona upepo mgumu aka lay down. Akatafuta approach. Approach akamuini mzee. Sijui umeelewa? Mzee akamwamini mpaka ikafikia hatua kumtoa mwanae wa pekee, si ndivyo? Kwa ajili ya kumpa nafasi. Na wakati tumepigana naye, na mimi hamjui, mimi nimekaa na Gwajima more than even 20 times. Sijui umeelewa ninachowaambia ndugu zangu, kwa sababu haya mambo hayakuwa public. Siwezi kuyaongea, na kila siku nilivyokuwa naongea kwenye vyombo vya habari nasema huyu ni muongo, ni muuni. Watu wananiona mimi ndio mkorofi. Wanasema namwambia maneno gani? Saa hizi kwa nini tutoke saa hizi tuanze kumtukana wakati sisi tunamjua historia yake? Na kuna wakati mimi nishasema huyu nikaandikiwa mpaka barua ya maadili. Kwa hiyo kuna watu pia walimtetea. Lakini mwambie huyu mimi namjua, hayuko na tabia, hana upendo huu, hana uhalali wa kuongea ajenda yoyote kwa wananchi. Sijui umeelewa? Hana hiyo, hana. Yaani Gwajima Hana ile point ya kukuhurumia wewe, ila naangalia kwenye point ambayo tunahuzunika wengi. Hakuna mtu anayefurahia mambo ya utekaji. Mimi mwenyewe najua nimeshakuwa mhanga. Nobody who feel that if. Lakini sasa Gwajima hana huo uhalali wa kuongelea ajenda hiyo. Kwa hiyo ameiona. Niambieni ni ajenda gani, waandishi wa habari, Bishop Gwajima aliyoianzisha ya kupambania wananchi? Tell me. Tell me any agenda. Na kama hujui, Watanzania wengi na sisi vijana tumekuwa watu wa kufuata mkumbo na upepo. Mimi nimeona watu juzi wanamjibu bungeni. Unamjibu kwa emotion, usimjibu kwa emotion. Yule yuko strategic. Ameshajua huku furaha ananiwasha moto. Niambie lini Gwajima ameshawahi kutoka barabarani toka nimseme akanijibu? And some, even this he will never answer. Kwa sababu anajua namjua na anajua weakness zake, na akinijibu mimi ndio nitamwambia. Alishazoea kutukana watu, mimi huwezi kunitukana. Alishajiita mwamba wa kaskazini, mimi ndio mwamba wa kati. Kwa maana yake tufike mahali tubadilishe this mentality. Na nyinyi vijana wenzangu, kila siku nasema tumekuwa machawa. Waandishi wa habari tumepoteza hata mvuto wa uandishi. Tunaandika andishi, mimi nikikupa buku tu unabadilisha ajenda yote. Even though agenda inanilinda mimi, unaibadilisha yote. Kwa sisi kwanza tuanze kubadilika kama vijana wa Tanzania, kabla hatujamjibu mtu kwenye tukio, tumjibu mtu kulingana na karakta, na sio Gwajima tu. Kuna watu ambao ni manipulator kama Gwajima, wapo wengi, wengine ni mawaziri, wapo ambao wao watajipendekeza kwako. Na nishasema kipindi cha nyuma, nisema pale Star TV kwamba kuna kupe, sijui unaelewa, na wamejiatachi kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi na uhakika huo, hata sisi wakati mzee wetu akiwa rais walijiatachi. Niambieni rais gani anayefurahia watu kutekwa? Magufuli alishawahi kutoa mpaka maelekezo na watu hata yafuati. Kuna tatizo la uwezekano utekelezaji wa nini? Wameelekeza viongozi. Mama Samia anaweza akateka mtu. Amekuwa mtu. Kuna siku amesema hapa. Mimi naelewa, sijui unaelewa ndugu zangu waandishi wa habari. Ni nani anayeelewa hizo mamlaka? Kwa sababu mimi nimekaa na hizo mamlaka pia. Nimekaa na mzee sometime. He was my sometime my role model, my friend. Unafiri anafiri kitu kibaya, lakini ukikuta huku washikaji, kuna mtu tu wa kawaida anatumia for agendas. Na mimi ni mhanga wa hizo agendas. Sijui unaelewa ndugu zangu. Kwa maana yake Gwajima ukitoka hiyo kama ulivyosema, alivyoona sasa wakati wa Magufuli hakuwahi kuongea chochote. Kwani utekaji umeanza leo? Wakina Abaksa nani wale dokta yule Mwamboka wakati ashaongea. Wakati huu wakina Roma ametekwa ashaongea. Kuna watu wengi sana wametekwa. Kuna watu wengine wamepotea tu. Kuna wengine unakuta amepotea kwa sababu ya mapenzi, kuna vitu vingine. Lakini mimi sitaongelea hayo mambo yote aliyofanyaje. Aliongea, na sitomhukumu kwa sababu ya ahadi zake za Kawe, sio kupeleka, sitoingia huko. Mimi nitadili na karakta ya nani? Ya Gwajima. Juzi wakati mzee alivyompa ubunge, alilaini naye katika positive, na yeye ya uchawa huo huo. Sasa amepewa ubunge ambao hasio hali yake. Hawezi kumtukana kwa sababu angemsema nimekupa ubunge wewe. Kwa hiyo anachokikataa ndio hicho anacho, na ukimfuatilia, mimi nimemuelewa moja mpaka mwisho. Ukimfuatilia, sisi ni wasomi. Kila siku nisema mimi nimesoma kuliko yeye. Yeye ni dokta wa kupewa philosophy, sio msomi. Lakini tukiacha usomi, mimi ni msomi wa maisha, nimesoma maisha, nimekaa kwenye mazingira yote na exposure zote nimezipata. Ukimfuatilia chanzo alivyoongea mwanzo na kufunga kwake, waandishi wa habari rudeni kwenye habari yake, ianalize hiyo hiyo habari yake, itafakari, si ndivyo? Uangalie alivyoanza na alivyofunga. Amesema haamini kama vyombo vya ulinzi wa Tanzania vinaweza kufanya hivyo, lakini mwishoni tena anavituhumu hivyo vyombo ambavyo huko haamini kama ni vyenyewe. Sasa umesema hawa sio wao, halafu unamwambia rais awatengue hawa ambao umesema sio wao. Na ukiangalia kuna pointi pale hakuwa na ule mfuatano, mnasema nini correlation sisi? Hana hiyo. Kwa hiyo nikija kwenye pointi, ukija kuangalia kwa nini nasema ana karakta hiyo wakati anapoelekea kufeli, anakuja na pointi ambayo inakuwa ina trend wakati huo. Wakati wa Mshua, Mshua alikuwa na policy ya tradition. Na sisi kama Wakemia tulifanya mambo mengi ya spy sample na vitu vingi kuonesha kama hii corona kweli na uhalali huo tunaosema. Mzee alikuwa na polisi yake. Yeye akawa na policy ya kuamini kama tradition na kuwajenga watu mentality kwamba sisi tuna immune kubwa, muamini ni mafua tu ya kawaida. Pia hiyo inajenga watu wanapata morali. Sijui unanielewa ndugu yangu. Mheshimiwa Samia alivyoingia alikuwa na Magufuli. Yeye akaja na policy zote, policy ni pure policy kwa wataalamu. Bana, sisi hatuendi na policy ya mwenzangu. Ninaenda